Kwa hiyo ndo akajaga pale kazini, mimi nilikuwa ninatembea naye. Yule ndo alikuwa amenilemaza mimi, alikuwa ananidekeza, ndo ananiongelesha Kiingereza, how are you? I'm fine. Thank you. Mimi ndo nikaja nikazoea. Kwa hiyo nilivyofilisika mjini kule, nikajaga kijijini huko. Kwa hiyo toka hapo mimi mwenzako semeje? Basi mimi mwenzako ni dada, hata nikimuona hivi yupo yupo tu mimi. Hatuendani.
Sawa shemeji, mi naondoka. Wewe akija mwambie awaishe mboga hiyo ili niwapikie.
Na mimi akija nitanchana. Yule sijui anabaka mbuzi, maana ameenda muda na mbuzi hao. Sijui anawafanya nini mbuzi huyo.
Sawa, mi naondoka.
Haya semeji. Mazanza ameokoa. Dawa hizi muda mwingine zinasaidia. Wewe alivyotisha Mazanza jamani. Yaani hata siku ya ndoa ndo atakuwa anaonekana mwanamke mbele pale, mwanaume haonekani. Atakuwa kama hayupo hivi.
Ninavyomchukia Loveness mimi, simpendi.
Yaani Wasmailo, mimi ndo namchukia yule dada vibaya mno.
Wewe unishindi mimi bwana wewe. Twende bwana tumwache.
Twende kabisa naongea naye.
Ehe, nini kimeendelea mashineni? Mmeanika roba ngapi za mpunga?
Leo bosi, kwa sababu jua lilikuwa sio kali sana, tumeanika roba 18 tu.
I say, muwe makini sana kwa sababu bosi siku mbili hizi hizi anakuja. Asije akatuona sisi ni wavivu wa kazi, hatufanyi kazi. Sawa sawa?
Hiyo haina shida mzee.
Na zile kuna zile roba 7 zile za pembeni zile, nimesema zile msiziguse, mziache vile vile kama zilivyo. Vipi? Viroba vinatosha?
Jiwe, unajua nini? Loveness anakupenda sana. Na kushangaa wewe una matatizo gani? Rafiki yangu akikaa na mimi muda wote anakutaja wewe, anakuzungumzia wewe. Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini unashindwa kumuelewa ndugu yangu?
Najua huwezi kunielewa. Na ndio maana hata huyo rafiki yako hawezi kunielewa. Unajua mambo mazuri hayataki haraka. Na siku zote haraka haraka haina baraka. Ukikurupuka kurupuka mapema mnapeana talaka. Ndio kwanza asubuhi kijua kile kinachomoza.
Viroba vitoshi kwa sababu tunapotoa kuna roba zingine zilikuwa zimepasuka pale, afu kuna zile pumba zingine zilikuwa kule ndani kule, viroba hamna vya kuwekea.
Hamna shida. Muwe makini. Kuna viroba nitawapa hapa, mtena navyo. Muhakikishe muwe makini sana. Na viroba vikibaki mvihifadhi.
Haina shida bosi.
Ujanja ujanja hutakiwi.
Sawa.
Hivyo.
Sawa sawa.
Alafu bosi, na ule mchele wa malasuli pale vipi?
Ule mchele uache vile vile. Mimi kuna mzigo nafuatilia hivi kule juu, nikirudi nitajua cha kufanya.
Basi haina shida bosi wangu, sisi tukafanya kazi.
Ah, poa.
Umeona mwanangu Nukta? Kwa hiyo yani hili jambo sio la kuendea haraka haraka sana. Sio, unaelewa? Yule mwanamke wewe niamini. Mimi nitaseti michakato, mambo yatakaa sawa. Kwa sababu sisi tushakutana na itikeli ngumu zaidi kuliko hata hizi. Sio nisoma mwanangu. Kwa hiyo yani pengine anaendelea kujivutavuta, anaendelea kufikiria fikiria kutokana na muonekano wako. Lakini sio jambo kusema wewe ukate tamaa kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuja kiwepesi. Sijui nisoma mwanangu. Yaani hakuna itikeli nyepesi kwenye dunia hii. Kwa hiyo cha kufanya wewe tuliza akili. Na uzuri mwanao nishamaliza mipango yangu yote, saizi shambani nishamaliza. Saizi mimi sina kazi ya kufanya zaidi ya kusimamia hilo jambo tu. Umeelewa?
Sawa Jotecto, nimekuelewa. Ila unajua mimi napitia kwenye wakati mgumu sana kuhusu Love. Wewe unaelewa mimi Love jinsi gani ninavyompenda. Sielewi sasa, sijajua kwa nini Love anikataa.
Toka haya mazingira niliyokuwa nayo, toka na huo ufupi, au anahisi akinikubalia sitaweza kumpelekea posho. Mimi je, mbona napambana lakini au shida wewe unaona iko wapi kwa Love kunikubalia mimi?
Hivi ulishawahi kuwaza ni kwa nini mimi na yeye? Au ni kwa nini mimi na Loveness? Unajua mimi ni kama nyavu niliyetelekezwa baharini, ila siwezi kumnasa samaki kwa sababu tu matundu yangu ni makubwa. Basi samaki wao wanakuja, wanapita, wanakuja, wanapita.
Unamaanisha nini?
Unajua rafiki yako ni maji, mimi ni mafuta. Hatuwezi kukaa pamoja, hatuwezi kulala kitanda kimoja. Nadhani utakuwa umenielewa. Wacha mimi nikaendelea na shughuli zangu.
Haya sawa.
Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine.
Yaani kwa mikaka mingine inatunukiwa bado inalingalinga. Mtu mwenyewe upo upo tu.
Unajua, sikia nikwambie nukta. Ufupi sio kilema. Umenisoma eh? Yaani ufupi sio, yani sio changamoto kabisa, kwa sababu kuna wafupi wangapi wameng'oa pisi. Alafu inashindikanaje wewe? Sema yule pale bado ana umjini, lakini sisi tutamtuliza, tunawatajia kwenye 18 zetu. Sio umesoma? Kwa cha kufanya wewe tuliza akili, wewe niachie mimi hilo jambo. Mimi naenda na mseti ile pisi na anakaa. Sio umenisoma mwanangu? Wewe tuliza wenge tu, wewe niachie hilo jambo, mimi naenda nalisolve, mambo mengine yote yatakapoa. One day yes mwanangu, mbona tunamtia pete kidoleni yule?
Loveness, watu wanasema siku zote kutoa ni moyo sio utajiri. Mimi nikaona kwamba sio vibaya. Kwa hichi kidogo nilichokawa nacho, basi nikupe na wewe mwenzangu uweze kupata riziki. Unajua mimi niseme kitu kimoja. Haya yote mimi ninayo kayafanya kwa sababu ya upendo wangu kwako. Siku zote mtu unapokampenda mtu lazima ujitolee. Kwa hiyo haimaanishi kukupa kabichi labda nyumbani hakuna mboga. Au haimaanishi kukupa nyanya labda nyumbani hakuna nyanya. Hizi ni nyanya za supermarket. Kwa hapa kijijini kwetu waga hazipatikani. Nimeagiza mjini, zimechapishwa na lebo hii, nikasema hii ni zawadi. Kwa hiyo leo nataka nikukabidhi nyanya hizi, uzipokee kwa moyo mmoja. Na haya yote mimi nayo kayafanya kwa sababu yako. Sijui mnielewa. Hii kabichi kwenye wali. Mimi ninachokataka unavyokula wali chijaluba unanikumbuka. Yaani ukimega tonge la kwanza linakuja leoni kamevunda. Kwa sababu hizi kabichi ukiziunga vizuri, zikijaa nyanya nyingi kwenye kabichi, yaani wali unakuwa mtamu, unanoga. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kitu kimoja, mimi ninayafanya haya yote kwa sababu yako. Mimi nimesubscribe maisha yangu kwa sababu yako.
Nashukuru je, maana wewe nimekuwa rafiki bora sana kwa upande wangu. Maana bila wewe mimi leo ningeendelea kutapatapa.
Na mimi ndo msela wa Mama Samia. Hakuna kinachonishinda, mimi hakuna kinachonishinda. Mwenyewe utaamini siku moja nitakuja kukwambia mwanangu usione nini, utasema usione la, utakubali mwenyewe. Mimi hamna kinachonishinda kwenye hichi kijiji hichi. Shakuwa na itikadi ngumu sembuse hilo babu. Kwa hiyo mwanangu hivyo haina haja ya kuwaza, hakuna haja ya kuwa na stress. Sio umesoma. Wewe usimuona mwenyewe hata mke wa Chiamani pale kati. Yule mwanamke alikuwa na yaani wenge, lakini mimi nikamtuliza, akatulia Chiamani yule pale kang'oa jambo. Wewe una stress za nini sasa familia? Wewe changamka mwanangu. Mimi nataka mwanangu nikisema usione nini unaitikia usione nini?
Usione la.
Usione la sio kinyonge hivyo, usione nini?
Usione la.
Hivyo ndio natakiwa baba, inakuaje?
Na ndio maana mara kwa mara ninakuwa ninakulilia kwa sababu mimi ninakupenda. Mimi ningekuwa sina nia basi nisingekuwa ninakufuata Loveness. Kwa sababu matajiri wanatongoza kivyao na sisi masikini tunatongoza kivyetu. Mimi ninachokitaka, naomba tu nielewe. Mimi ninakupenda kutoka moyoni. Serious. Basi chukua hizi nyanya, zitakusaidia. Hizo zimewiva, yaani hizo hata ukisema utie kwenye dagaa ukalange na dagaa zinaenda. Zipo saba hizo.
Wewe. Nimekwambia nina shida na upuuzi wako.
Leo ni laini. Beba vizuri. Salamu mwanangu.
Bema.
Jiandae tu kwenda chuo. Ila tulionayo hapa ndani Na kule mashine tena kukoboa ule mpunga. Uende ukaripoti chuo, pate pate hela matumizi. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nitakumisi.
Hivyo, si unatengeneza maisha baadaye. Kasome mwanangu. Sawa?
Mama, najisikia vibaya. Unajua nahisi kama nitakuacha mpweke.
Usijali. Ni kweli. Niko peke yangu na ukitoka na kwa mpweke kweli kweli. Sasa nifanyeje?
Nakuahidi mama.
Ndio.
Nitaenda kusoma, nitapambana kwa ajili ya kesho yangu nzuri. Natamani na mimi kesho na kesho kutwa mama tusiishi maisha kama haya.
Yeah.
Unajua mama, haya maisha siyapendi sana. Natamani na mimi kesho niolewe, niwe na familia yangu, niwe na mtoto. Na mimi kama mwanamke mwingine nikuletee hata mjukuu wako kae naye hapa.
Mwanangu, maneno umenifurahisha hayo. Mwanangu Love amepatwa na nini? Hivi niamini kuwa amelogwa? Yeye ndo alinipa ushawishi mkubwa kabla hajaondoka kwenda chuo, na aliniahidi kwamba japo anaenda chuo lakini atahakikisha napata mume mzuri.
Shida unapendwa na wengi, Loveness. Unatumiza wengi,
Sasa umeona hii dawa hii, unavyokwenda kuongea naye utatafuna kidogo, umeona ina magamba hii, utatafuna ganda, utaweka mdomoni, ndio unazungumza naye. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Wewe fanya hivyo atakuelewa.
Kwa hiyo mtaalamu, mimi hapa nikiweka tu mdomoni, nikiwa naongea naye mambo yote yanakaa sawa.
Wewe weka mdomoni tu, utakavyoonana naye weka, chukua hiyo dawa weka mdomoni, ongea naye,
Basi sawa mtaalamu.
izingatie.
Hamna shida.
Maana hiyo dawa hiyo nimeitafuta sana, nimeenda kuipata kule milimani juu kule.
Sawa mganga.
Kwa hiyo wewe nenda na imani atakuelewa.
Sawa, mimi nitafanya kama ulivyonielekeza.
Na sawa.
Shida unapendwa na wengi, Loveness. Matajiri masikini, Loveness.
Vijana wengine wanatafuta matatizo.
Hey, Mwenyezi Mungu, tulikuomba mwanangu apate mume mzuri na sasa amepatikana. Ninakuomba tena kwa mara nyingine mwanangu aweze kubadilika, apate njia iliyo sahihi.
Halafu sina haja na wewe uchafu wako na ukome mpuzi wewe.
Hamna watu hapa. Shangaa kila kinachokaendelea watu wanaona tani ukichijiweni watu wanakwenda kukuzogodoa, wanakusema. Jamani, nimeamini kuna wanawake wananata.
Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, tatizo moyo unauma, tatizo roho. Na mishampenda kweli, oh mama oh, oh baby oh, oh mama oh, baby oh.
Pita sijamona nakonda, siku nzima ntasonona vidonda. Siku ikipita sijamona ndakonda, siku nzima ndasonona vidonda. Rangi udongo wa maka na marashi ya Madina, mwenye rafuzi ya Kichina. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, unatumiza wengi. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, matajiri masikini. Loveness, moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, moyo unauma, nami shampenda kweli,